Vita ya Mange Kimambi pamoja na Niffer imezidi kuwa kubwa, and we know that kwamba Mange Kimambi ni mwanadada ambaye ananunua content kutoka kwa watu, yani manake kama una content ya mtu maarufu hapa Tanzania na haijapostiwa kokote kwa maana ya kwa viral, basi unamwona Mange Kimambi na unauza content hiyo, na yeye anakwenda kuiuza kwa watu wake ambao wanataka kushuhudia tukio kama hilo. Sasa manake ni kwamba Mange Kimambi ana content za watu wengi hapa Bongo, hususan mastaa. Sasa hivi ameingia katika bifu zito yeye pamoja na Niffer huko mtandaoni, ndio watu ambao wameshikilia Instagram kwa Tanzania kwa sasa hivi. Ukiingia katika peji za udaku zote, peji za watu maarufu hasa za kina Juma Lukole, Bongo Digital TZ, ukiingia huko kwa Mange Kimambi utashuhudia tu mambo ambayo yanaendelea kati ya Niffer pamoja na Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi yeye anasema kwamba Niffer ni kama amemuoa huyu OG ambaye ni mwanamume wake sasa hivi. Utashuhudia picha za hivi karibuni za Niffer ambazo amepost kupitia peji yake Instagram zilikuwa zikimuonesha Niffer akiwa anafunga ndoa pamoja na mwanamume wake huyo. Lakini inasemekana kwamba kila kitu, gharama zote, fedha zote ambazo zinatumika ni fedha za Niffer. Mwanamume wake hana chochote, hana chambi chambi mzee. Unaelewa eh? Sasa Mange Kimambi anazidi kusimulia, anasema hata duka ambalo jamaa anatumia sasa hivi ama anafanya biashara nalo sasa hivi ni duka ambalo Niffer ametumia fedha zake kulifungua. Maana yake ni kwamba jamaa amefunguliwa duka. Sasa Mange Kimambi aliweza kuaddress kwenye peji yake na ya Instagram kuhusiana na hilo, lakini alikuja mwanaume wake Niffer akatoa shiti nyingi na akatoa yale ambayo yapo moyoni mwake na kusema kwamba yeye ni mwanaume anayepambana, lakini pia mwisho wa siku anamwambia Mange Kimambi kwamba aendelee kupambania vitu vyake kwa sababu yeye sio mwanaume wa type hiyo wa kugombana naye katika mitandao ya kijamii. Na utafahamu kwamba Mange Kimambi, amini OG ama mwanamume wake na Niffer, si mwongeaji sana kwenye mitandao ya kijamii kama ambavyo watu wengi pia wanasema kuhusiana na hilo. Sasa Mange Kimambi anasema anachodai zaidi ni kwamba Niffer ameshawahi kuwa na wanaume kadhaa huko nyuma, na hata pia Niffer ana tabia hiyo ya kuoa wanaume. Manake ashawahi kununua penzi kutoka kwa Patrick Kanumba, na ukipita kwenye peji yake ya Instagram ya Mange Kimambi utakutana na hiki kitu amekiposti hapa. Anasema na video ambayo inatoa ushahidi kuhusiana na hilo ambalo alisema kwamba Niffer amewahi kununua penzi kutoka kwa Patrick Kanumba. Sasa anadai kwamba Niffer ndio tabia zake, lakini pia ni mtu ambaye anapenda sana kuhonga. Sijui ni kwa sababu gani, lakini ukiachana hilo, hata mwanaume ambaye amefunga naye ndoa ni mtu ambaye anapenda sana mseleleko. Na akatolea mfano, ameshawahi kuwa na mahusiano mwanamke anaitwa Samirata. Sasa wakati huo OG alikuwa ana tu fedha kutokana na Mange anachokizungumza, na hizo fedha zilikuwa ni za urithi, yani nyumbani kwa OG pengine kulikuwa kuna mkwanja. Sasa ule mkwanja wote ukawa umehamia kwa Samirata, sijui kama unaelewa eh. Sasa akawa anatumia fedha zake zote kutoka nyumbani anapeleka kwa Samirata. Mwisho wa siku kama ameishiwa hivi, kwa hiyo akabaki kuwa mtu wa nyumbani, and then mwanamke wake Samirata anatoka anaenda mtaani kutafuta fedha. Mange anasema anakaa karibia wiki nzima ndo anarudi sometimes, kwa alikuwa anaenda kukutana na washikaji kule and then anakuja kuleta fedha nyumbani. Sasa ningekusomea kile ambacho amekiandika Mange Kimambi kutokana na hiki ambacho anakizungumza hapa, lakini Mange kidogo ameattach na maneno mazito mazito hivi. Sasa inaniwia ugumu sana kukusomea kutokana na hiki ambacho amekiandika. So ukitaka pia kusoma kutokana na hicho, unaweza kupita kwenye page yake ya Instagram ukakisoma kutokana na maneno yake ambayo kidogo yamekuwa very harsh, maneno mazito hivi. Sijui kama unaelewa eh. So kwenye mitandao ya kijamii bana, sasa hivi mambo yaliyoko ni Niffer pamoja na Mange Kimambi. Stories zimekuwa ni nyingi sana juu yao. Bifu ni kama vile limezidi kuwa zito kati yao, na mpaka sasa watu wanajaribu kuposti picha za Niffer wakati bado hajajipata na wakati amejipata sasa hivi, namna tu ya kuonyesha tofauti. Lakini pia kuna watu ambao wanamtetea Niffer, anasema baada ya Niffer kujipata kwa muda huu mfupi na biashara zake kuanza kwenda, ni kama kuna watu sasa wanaingiza mikono katikati ya biashara zake. Kwa hiyo unaona ni wivu wa maendeleo ama ni kitu gani? So kama umeshapata nafasi ya kutazama baadhi ya moments ambazo umekutana nazo katika peji za mitandao ya kijamii kuhusiana na Mange Kimambi pamoja na Niffer, drop comments hapo uniambie nini wazo lako wewe kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Unafikiri Mange iko sahihi kwa hiki ambacho anakizungumza? And of course kwamba Mange tumeshamzoea, lakini nini wewe opinion yako, lakini nini comment yako kutokana na hiki ambacho anaendelea kukiaddress kila kila time? Lakini pia unaweza ukamshauri nini Niffer kutokana na hiki ambacho nikizungumza, even if amemuoa OG ama anaishi naye kwa gharama zake yeye, unafikiri si ni maisha yake, sio? Sasa hebu niwekee comment yako hapo niambie. Mimi ni Voice of Siraji, picha amekupa Tony Graphics, ni Bongo Digital TV. Endelea kuwa hapo kwa taarifa zaidi.